Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, kwanza ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia Mwananchi Digital na kutuendelea kutuamini, kutufanya tuwe ni platform namba moja kwa ajili ya kukusogezea masuala mbalimbali, hususan mizozo inayoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa mwendelezo wa sakata ama mzozo unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba askari takriban 260 wa Jeshi la Ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliokamatwa kwa kosa la kuwakimbia wapiganaji wa kundi la M23 na kufanya uhalifu wa kivita mashariki mwa nchi hiyo wamehukumiwa adhabu ya kifo. Shirika la habari la Reuters limeripoti leo Jumatatu Machi 3, 2025 kuwa kati yao askari 55 wa FARDC waliohukumiwa mahakamani eneo la Musienene siku ya Ijumaa Februari 28 mwaka huu. Zaidi ya askari 200 walitoroka baada ya wafungwa kuvunja gereza moja wakati wa uvamizi wa M23 uliosababisha jeshi la FARDC kurudi huko Bukavu mnamo Februari 14 mwaka huu. Msemaji wa jeshi la FARDC linalopigana huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Luteni Kanali Mak Hazukay alisema wanajeshi walioshtakiwa wamelivunjia jeshi hilo heshima na kufanya ukatili unaoweza kuwafanya raia kuwasaidia waasi kusonga mbele. Mashambulizi ya M23 tangu mwishoni mwa Desemba yameonekana kuwa hatari zaidi kwa vikosi vya serikali ya Rais Felix Tshisekedi ikilinganishwa na mashambulizi yaliyofanywa na waasi hao takribani kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC unatajwa kuchochewa na athari za mauaji ya kimbali ya Rwanda ya mwaka 1994 na vita vya kudhibiti maeneo yenye rasilimali kubwa za DRC, hususan madini ya cobalt. Waasi hao wanatajwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, japo serikali ya Rais Paul Kagame inakanusha vikali madai ya kuwafadhili waasi hao. Mwanajeshi mmoja Siko Mongombo Brice aliiambia Reuters kwamba alipoteza mawasiliano na wenzake baada ya saa kadhaa za mapigano makali huko Kivu Kaskazini dhidi ya waasi hao, na alikamatwa katika kijiji cha Kisumbiro na kushtakiwa kwa kuasi jeshi, shtaka ambalo amelikanusha kulitenda. Namnukuu, "Hii haikuwa kukimbia, tulikuwa tunatafuta kikosi chetu," alisema Brice alipozungumza na Reuters. "Watu walituona tukiwa kwenye kijiji hiki cha Kisumbilo, hata hatujui tulifikaje hapa. Wapo waliokuwa wakiiba, lakini pia wapo watu ambao wasio na hatia kama sisi. Mungu pekee ndiye ajuaye ukweli. Tulijaribu kupambana, lakini tulishambuliwa sana kwa mabomu. Askari wa Rwanda yani M23 wana silaha kali mno," alisema kanali mmoja, akiongeza kuwa wanajeshi wa Burundi waliokuwa washirika pia walikimbia, sio wao peke yao kama inavyodaiwa. "Tunakosolewa lakini tunateseka kama raia wengine," alisema kanali mmoja ambaye wanajeshi wake wamepigana katika jimbo la Kivu Kusini na kisha baadaye kukimbia waasi hao. Katika kesi zilizofanyika Musienene wiki iliyopita na katika mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu mapema Februari, waendesha mashtaka wa kijeshi waliwasilisha mashtaka kama vile wizi, uporaji, unyang'anyi na kupoteza silaha za kivita. Wengi wa walioshtakiwa walikubali kuwa baadhi ya wanajeshi walihusika katika uhalifu huo, lakini walikana kujihusisha, wakisisitiza kwamba walikuwa wametenganishwa na vikosi vyao. Usiku mmoja kabla ya waasi kuteka mji wa Goma, mji mkubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makamanda wa jeshi na mamlaka za mkoa wanadaiwa kuwa walikimbia kwa boti kwenye ziwa Kivu kuelekea mji wa Bukavu bila kuwaarifu wanajeshi wao, kulingana na kumbukumbu ya Umoja wa Mataifa iliyowasilishwa. Matendo kama hayo kutoka kwa viongozi wa jeshi yalidaiwa kuwapunguza zaidi morali askari wa chini yao ambao tayari walikuwa wameathiriwa na changamoto ya kulipwa mishahara midogo ambao ni takriban dola 100 tu, yaani shilingi za Kitanzania 240,000 kwa mwezi. Hii ni licha ya ukweli kwamba matumizi ya kijeshi yameongezeka sana nchini chini ya utawala wa Rais Felix Tshisekedi, huku yakitajwa kuongezeka zaidi ya mara mbili mnamo 2023 hadi dola milioni 794 kulingana na takwimu za kifedha zilizokusanywa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI. Ushahidi uliokusanywa kutoka kwa kesi za haraka za zaidi ya wanajeshi 300 Mahojiano na maofisa watatu wa juu wa jeshi na kumbukumbu ya siri ya Umoja wa Mataifa iliyoonwa na Reuters vinaonyesha kuwa taswira mbaya ya jeshi linalokumbwa na matatizo sugu kama mishahara duni na ufisadi ni changamoto ambazo juhudi za kuleta mageuzi ndani ya jeshi hilo zimekuwa zikigonga mwamba kutokana na changamoto hizo. Machafuko ya wiki zilizopita yamezidisha kuzorotesha utekelezwaji wa amri za kijeshi kwa askari wa jeshi la nchi hiyo, huku ukatili dhidi ya raia ukitajwa kuongezeka kulingana na kumbukumbu za Umoja wa Mataifa iliyotoa taarifa kuhusu hali ya mapigano nchini humo. Ingawa serikali ya Rais Felix Tshisekedi imekuwa ikijigamba kwa juhudi za kuajiri wanajeshi wapya na kupata silaha mpya, maofisa wa juu wa jeshi walisema hayo hayatabadilisha hali ya wale walioko mstari wa mbele, wakieleza kuwa wanajeshi bado wanakosa mishahara ya kutosha na vifaa vya kijeshi vya kuweza kustahimili mapigo ya waasi hao. Rais Felix Tshisekedi amemlaumu na kuwalaumu wakuu wa jeshi lake kwa matokeo mabaya dhidi ya wapiganaji hao wa M23, huku akiwaambia wafuasi wake kwamba jeshi lake limesalitiwa kutoka ndani. Hata hivyo, wakosoaji wake wanamlaumu kwa kutegemea mno vikosi vya kikanda na mamluki kutoka nje, huku akiwajumuisha wanamgambo ambao wamekuwa ni ngumu kuwadhibiti. Nanukuu, miongoni mwa hawa wanajeshi wapya kulikuwa na wahuni, alisema jenerali mmoja anayeendesha operesheni ya kijeshi mashariki mwa DRC. Ofisi ya Tshisekedi ilijibu maswali kutoka Reuters na ilisema baadhi ya wanajeshi hawana mafunzo sahihi na wanakosa ari ya kuwajibika na uzalendo kwa taifa. Ilisisitiza kuwa matatizo hayo yalikuwepo kabla ya Tshisekedi na kwamba rais anataka kufanya mambo kwa njia tofauti. Kwa sasa hali ya ukosefu wa nidhamu inaendelea kuchochea mapigano kati ya wanajeshi na wanamgambo waliojumuishwa huko Uvira, mji ulio kwenye mpaka wa Burundi, hali inayotia hofu wakazi wa maeneo hayo. Chanzo cha misaada ya kibinadamu kilisema mapigano haya yameua takriban watu 30 mjini Uvira na kuwajeruhi zaidi ya 100 baada ya wanamgambo kujaribu kuwanyang'anya wanajeshi waliokuwa wakikimbia silaha zao. Februari 26 mwaka huu, majenerali wa FARDC walitangaza operesheni ya kuwasaka wanajeshi wanaotuhumiwa kutoroka waasi na kufanya matendo yasiyokubalika na ya kinyama katika miji iliyotwaliwa na M23 ya Goma, Bukavu na karibu na mji wa Uvira nchini humo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mkasa huo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.